Tembea hatua mbele, kama mugambo hatua mbele. Mungu amenipa kutembea hatua mbele, kama mugambo hatua mbele. Yesu amenipa kutembea hatua mbele, mana kama mugambo hatua mbele. Sadaka gani mimi nitoe? Ah, ona favor, amenipa favor. Cheko gani mimi nicheke? Ona happy, moyo uko happy. Ameweka ujasiri wa kiafande, siogopi vita twende. Ameweka ujasiri, acha nitambe, siogopi, weka twende. Cha, yani hapa na dori doridi, mambo waka, nimevikwa na koti kotiti, mambo supa, machozi yalinitoka yalinitoka yalinitoka, mutesi yalinitesa alinitesa alinitesa, nikifuta kushoto hapa kulia ya moto, yani kama mtoto amefunika matonto, Oluwaife hatua mbele, hatua mbele,
Dans la joie, dans les épreuves.
hatua mbele, hatua mbele. Mungu amenipa kutembea hatua mbele, kama mugambo hatua mbele. Yesu amenipa kutembea hatua mbele, mana kama mugambo hatua mbele. Hey, Oga, Oga, Papa, I thank you. Umefanya mama marvelous thing, Lord, I thank you. Oh, Oga, Oga, Jesus, I thank you. Umenipa mihuri ya heshima, oh Baba, tena sio sifuri, nina majina majina. Siku hizi bosi, mheshimiwa, ametoa kibali, huku ni mambo sawa. Siandamwi madeni, ameniponya Bwana. Ni Yesu amefanya, sasa wasiwasi wa nini? Na Mungu akitenda, unabaki akilini. Ai, Oga, Oga, Papa, I thank you. Umefanya mama marvelous thing, Lord, I thank you. Oh, Oga, Oga, Jesus, I thank you. Umenipa mihuri.
Yesu asifiwe. Nani hajafurahi mpaka hapo? Nani hajafurahi? Yaani da ameendelea kununa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Si rahisi, yani sio rahisi. Ukiona wanacheza hivi, wameacha ratiba zao zingine, wengine walikuwa na mitihani, masomo, wakabanana na namna hiyo hiyo. Tunachokiona hapa ni matokeo ya maamuzi ya wenzenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiu yangu ni kuona wote tunaimba, wote tunaimba. Yaani mimi nitafurahi kuona hata wewe unayefikiri uwezi unaweza. Nani yule kiongozi wa project ni nani yule? Yule kaka yuko wapi? Achana dada, yule kaka yuko wapi? Sema juu. Project leader. Na mwana yule brother hapo. Yule brother alikuwa anafika mawezi hivi. Na njoo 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 njoo, mpigeni makofi huyu jamaa. Njoo, come forward please. Come forward. Njoo. Alikuwa anafika mawezi na nini, lakini leo tunaona anajitahidi sana, unajua eh? Leo tuko naye mbele. Last week tu amekuja, tumeenda kwa matana na ameanza kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Can you imagine amekuja last week na leo ana perform nyimbo kama ninyi ambao mmekaa muda mrefu. Amen. Haya ni matokeo ya maamuzi. Mnajua eh? Kila mtu anaweza. Ana nini? Na wewe natamani tunapoelekea ile baadaye kwenye sherehe yetu ya youth kutimiza miaka kadhaa, basi tuimbe wote. Yesu asifiwe sana. Ninabarikiwa nani? Mbarikiwe brother. Be blessed. Welcome. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Asanteni sana kwa wepesi wenu, asanteni kwa muda mzuri. Haya ni matokeo ambayo tunaendelea kuyapanga siku kwa siku na Mungu ametusaidia kuendelea kukua pamoja. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema nzuri sana. Nimshukuru kiongozi wa anayesimamia masuala ya youth, Mama Asilo, ubarikiwe sana. Tehama pia mbarikiwe, mnafanya kazi kubwa sana. Wengine wanafundishwa kupitia ninyi kwa sababu mmekuwa na mzigo pia kwenye hilo eneo. Na ninyi wenyewe wanafunzi wazuri mbarikiwe zaidi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mmekuja, mmekuwa tayari kuwa watiifu na Mungu anawatumia usiku na mchana. Tusiache kuombeana. Baada ya hayo tuombe. Baba, katika jina la Yesu, umekuwa mwema kwetu usiku na mchana. Haikuwa rahisi Mungu. Siku zote matunda huonekana, lakini wakati wa kupanda na kulima na kumwagilia huwa huonekani. Ninakushukuru kwa ajili ya kanisa zuri la leo. Umelibariki, umelipa nguvu. Zaidi yote Bwana, umesaidia watoto hawa kuwa na unyenyekevu. Kila siku Mungu unazidi kuwafanya kuwa wapya. Asante kwa ajili ya wasikilizaji wote kupitia mitandao ya kijamii wanaofuata vipindi hivi. Mungu kaendelee kuwabariki usiku na mchana. Asante hata kwa ajili ya uongozi wa kanisa. Asante kwa ajili ya madhabahu hii. Na kushukuru kwa ajili ya hali ya hewa Bwana, umeruhusu hiyo kwa utukufu wa jina lako. Tunakaribisha uwepo na uwezo wa Roho Mtakatifu mahali hapa katika somo la leo. Mungu utupate kutupatia nguvu ya kutumikia vyema. Amen. Kuna wimbo unaitwa Karibu na Wewe Mungu Wangu. Karibu na wewe Mungu wangu, nikukaribie Bwana wangu. Bwana asifiwe. Vitabu vya nyimbo Karibu na Wewe 309. Tuimbe vizuri. Leo ni siku ya uimbaji, kwa hiyo nitafurahi tukipata nafasi nzuri ya kujifunza katika wimbo huu. Ni mzuri sana, jifunze pia kuwa na utulivu wa 309 Karibu na Wewe. Kwa yule ambaye hajapata nafasi ya kuwa na kitabu, tunaweza tukashare wawili watatu. Cha msingi ni kwamba ujifunze. Kama uko na kitabu, unaweza ukawazima wenzako kwa muda wakajifunza, wakaimba kama mko wengi, alafu wakarejesha. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kuwa na upendo. Upendo ni kitu cha thamani sana ambacho akinunuliwi dukani. Wangapi tumeshafika tayari? 309. Mmepata tayari wimbo? Wangapi tumefika, watumishi wa Mungu? Kama tumefika, punga mkono namna hii. Mungu akubariki sana, asante kwa utiifu huo. Ni ukurasa 175. Nani ambaye anaufahamu huu wimbo? Anajua sauti yake? Amen, amen, amen. Asante sana Joshua, hebu tuanzishie wimbo tafadhali. Tuimbe wote siku zote. Siku zote niwe karibu Nikukaribie Mungu wangu. Mimi nasafiri, mimi nasafiri duniani pa kupumzikia sipaoni, nilalapo niwe karibu na wewe, nikukaribie. Bwana Yesu asifiwe. Mmefanya vizuri, mmeimba vizuri, mbarikiwe sana. Ni siku ya uimbaji leo, ni siku ya kumshukuru Mungu, lakini pia tunakumbushwa kwamba tuwe karibu na Mungu wakati wote, karibu na Mungu wakati wote, karibu na Mungu wakati wote. Inafaa, inapenda sana. Tulipata nafasi ya kuanza mwezi wa 4 somo la nguvu ya maombi na utambulisho binafsi, na tulijifunza kwa kubwa sana tulivyoweza kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tulivyoendelea kujifunza siku kwa siku, Mungu ameendelea kuwafungulia watoto wazuri neema ya kujifunza na kuelewa, na naamini kuna hatua kubwa sana tumeendelea nayo. Na katika kitu ambacho nimetamani tuendelee kujifunza ni habari ya utambulisho binafsi. Sawa sawa. Baada ya kuwa tumeona kwa habari ya Yohana 15 wiki iliyopita, tukajifunza kwa habari ya mzabibu. Mzabibu ni nani? Mzabibu anafanyeje? Yesu akajieleza mwenyewe kwamba anajitambua, asipokuwa hivi matunda haya hayawezi akawa. Leo nitatoa short assignment ya personal evaluation. Bwana asifiwe sana. Nitatoa paper hapa, kila mtu ataji-evaluate mwenyewe kupitia karatasi hii, na ni sehemu ya somo, ni karatasi yako mwenyewe. Na sheria ya kwanza, unakuwa mtiifu. Bwana asifiwe. Ukipewa karatasi usigeuze karatasi. Amen. Ukipewa karatasi usigeuze nini? Karatasi. Jinsi utakavyopewa hivyo hivyo ndivyo uikamata na kudili nayo. Naomba nisaidie kugawa kalamu mtumishi. Kila mmoja apate kalamu. Nani ambaye hana kalamu amesahau tafadhali? Basi nisaidie kuhudumia watumishi. Sasa wengine kama hatatosha basi tutaendelea ku wakati anagawa kalamu nipate mtumishi mmoja anisaidie kugawa makaratasi haya. Asante mwenyekiti. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu nikiomba kila mmoja afungue kitabu chake cha nyimbo na Biblia. Hakikisha ukigawa upande huu ndio uonekane. Hakikisha ukigawa upande huu ndio uonekane. Jinsi sio mtihani, yani huo sio mtihani, na usigeuze. Naomba tuwe mtiifu kwenye hilo, usigeuze karatasi, wala sio mtihani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mtihani, kwa hiyo uwe na amani. Usigeuze kwa nyuma. Ukipewa karatasi sehemu inaelekea isomeke ni KKKT Kijitonyama Youth Fellowship Bible Class. Vitu haviongeagi wapendwa. Kwa kama kuna kelele, maana kuna mtu mmoja ameshindwa kutii taarifa ya mwalimu. Ukipewa karatasi andakiwe kwa namna hii, usigeuze karatasi mbele yako. Kama imekuja kwa bahati mbaya imegeuzwa, dada, geuza karatasi yako. Ukishapewa karatasi, jambo la kwanza, angalia sehemu inaandikwa jina la mwanafunzi, andika jina lako hapo juu. Tathmini hii ni sehemu ya somo la utambulisho binafsi, Yohana 15:1 mpaka 17. Natamani mtumie majina matatu, jitahidini sana kutumia majina matatu. Maana kuna wengine jina la kwanza na la pili yanafanana, la tatu ni la tofauti kidogo la ukoo. Nani hajapata karatasi tafadhali? Nyosha mkono. Nani hajapata? Zimeisha. Nani hana kalamu? Nani kwa neema ya Mungu ana kalamu zaidi ya moja? Tusaidie tafadhali. Kuna wapendwa wetu hawana kalamu, nisaidie kuwazimisha jirani. Hana kalamu.
Nani amekuja na neema ya kalamu zaidi ya moja? Tuazimishe watumishi wa Kristo. Ni sehemu ya somo. Bwana asifiwe. Okay? Hiyo ni tathmini binafsi. Sehemu ya kwanza ya hiyo ninahusiana na habari tathmini ya kiroho, ya pili kitaaluma, ya tatu ni kiafya. Weka alama ya vema kwenye chumba sahihi, chumba sahihi, na hata usidanganye. Tupo kanisani na of course ni sadaka na hii ni ibada. Amen. Wenzetu ambao tufuatia kule online wanatamani kufahamu kile ambacho tunakifanya leo, na tutaendelea kuwakumbusha wale ambao wako online wasome karatasi. Bwana asifiwe sana. Nitasoma kwa niaba ya wale ambao wanatufuatia kupitia mitandao ya kijamii. Ni tathmini binafsi ambayo tunaitoa kwenye somo letu la utambulisho binafsi ya Yohana 15:1 mpaka 17. Na kama mtakuwa mnafuatia online, wale wa TEHAMA mkiweza kuzoom, sijui kama itafika, lakini namna hii kwa mbali wanaweza wakafuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitawasomea waweze kusikia ili angalau nao pia waweze kujifunza kile ambacho sisi tunajifunza siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali la kwanza, kuna sehemu ya tathmini ya kiroho. Je, unafahamu kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu? Katika sehemu ya kuweka vema kuna sehemu ya ndio, kiasi na hapana. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni kiasi, maana yake ni kitu yani haufahamu sana lakini unafanya kwa udogo. Okay? Na hapana ni haufanyi kabisa na sio dhambi. Naomba tuwe mkweli. Uwe nani? Mkweli. Weka alama ya vema inayoonekana. Karatasi utabaki nayo wewe. Sawa sawa, kwenye chumba. Katikati ya chumba. Sawa sawa, ile tiki niseme. Swali la kwanza, je, unafahamu kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu? Tuliona pale Yesu alijitambulisha yeye. Je, sisi tunajifahamu? Sasa sijui. Jambo la pili, je, unapata muda wa kujiombea mwenyewe? Swali la tatu, unapata muda wa kuombea wengine? Je, unapoenda kanisani unakuwa na kila kitu kinachostahili? Kwenye mabano nikiweka daftari, kalamu, Biblia na kitabu cha nyimbo. Swali la tano, je, familia yako inakupa nafasi ya kuongoza maombi? Tunafahamu kwamba kuna zile ibada za asubuhi, usiku kabla ya kulala, yale maombi. Sita, unafikiri tabia yako inawavutia wengine kuja kanisani? Saba, je, umewahi kumkosea mwenzako na kumwomba msamaha? Nane, unadhani kwa tabia yako unaweza kuwawakilisha wengine katika masuala ya kiroho? Tunafahamu labda kuna wakati tutatakiwa kwenda kuwakilisha wanafunzi wenzetu mahali. Je, unafikiri tunastahili kuchagua wewe kwenda kwa tabia yako ulionayo? Tisa, mavazi unayovaa katika jamii unadhani yanampendeza Mungu? Ongea dadangu Nancy, jana amefanya kazi nzuri sana kuhamasisha wenzako wavae vizuri, wavunje na kabati. Leo anafanya, tumpige makofi Nancy jamani, kafanya vizuri sana. Namba 10, unajitolea katika shughuli za kanisani kama kufanya usafi, kupanga viti, kuwasemea wengine, kuimba? Pale mbele weka ile question mark. Nimesahau kwa question mark ile ama kuuliza hiyo swali la 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo kwa tathmini ya eneo la kiroho. Kujitolea, usafi sio shughuli ya wale walioajiliwa, ni wajibu wetu kwa sababu nyumba ni nyumba ya ibada ambapo sisi ndio tunaingia kwa ajili ya kumtukuza Kristo. Tathmini ya pili ni tathmini ya kitaaluma. Je, unapenda kusoma? 2, je, unawajibika ipasavyo kupata matokeo mazuri? Unawajibika ipasavyo kupata matokeo mazuri? 3, je, matokeo yako yanafaa kuwa mfano kwa wanafunzi wenzako? Unafikiri, usidanganye, unafikiri. Wewe mwenyewe unafahamu aina ya maisha unayofahamu unayofanya kwenye taaluma yako. Nyingine, unajua kushindwa kufanya vizuri kitaaluma kunaleta huzuni. Je, unafahamu hilo jambo kwamba mzazi anatumia gharama kubwa sana kupeleka shuleni, alafu kwa bahati mbaya matokeo yanakuwa si mazuri. Je, unafahamu kwamba mzazi huwa anaumia? Sawa sawa, eh? Hiyo ni sehemu pia ya Yohana 15:1 mpaka 17. Anasema ile tawi lisiyozaa ndani mwangu linaondolewa. Linafanyaje? Linaondolewa. Maana yake limeshindwa kuleta matokeo tunayotaka sisi kama wawekezaji. Mungu amewekeza kwako vizuri, anatamani uone matokeo mazuri. Eneo la kiafya, je, unazingatia usafi wako binafsi, mwili na mazingira yako? Tuna baadhi ya watumishi wa Mungu hapa au maeneo mengine au tulikotoka tumesikia baadhi yao ambao hata usafi binafsi wamekuwa hawafanyi. Labda wakifanya ni kiasi, labda kuna mtu anawasaidia. Sasa hebu jitathmini mwenyewe. Sasa uwe mkweli. Karatasi hiyo mimi sitaiangalia, utabaki nayo wewe. Yaani ulivyochukua hivyo ni unabaki nayo wewe hivyo hivyo na kuweka kwenye kumbukumbu yako nyumbani. Jambo lingine, unazingatia usalama wa mazingira ya chakula kabla ya kula. Ninafahamu sana kuna lika tulionalo sana, tunanunua vyakula njiani, shuleni, mtaani, lakini je, unazingatia usalama? Kwa sababu ukipata chakula kibovu kina athari kubwa sana kwenye habari ya afya yako. Mazingira yasipokuwa salama pia yanachochea uharibifu wa afya, magonjwa na vitu vingine. Swali, je, unazingatia Kwa sababu yule mzabibu ili apande mbegu lazima angalie na hii mbegu inastahili kukua wapi. Bwana asifiwe sana. Mmesoma kilimo, kama tulikuwa tunasoma kilimo kwamba mpunga hauwezi kuota kwenye kichanga, si ndio eh? Kwa kuna mahali pia ule mpunga unakuwa vizuri na hali ya hewa inatakiwa. Unawajibika kuhakikisha mazingira yako yanakuzunguka kuwa ni masafi, ili pia ni eneo zuri kwamba katika masuala ya kiroho huwezi ukajifunza, huwezi ukawajibika katika mazingira ambayo kwako wewe hayakusaidii na sio supportive. Jambo lingine, kama Yesu ni mzabibu nasi ni matawi, una uhakika wewe ni tawi bichi ama kavu? Swali, kama Yesu ni mzabibu na sisi, je, una uhakika? Una uhakika wewe ni tawi gani katika hayo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa jinsi unavyojifahamu wewe, sio mimi. Jambo la mwisho, nguo zako unajifulia mwenyewe ama unafuliwa? Hili ni free marks nafikiri. Ni swali dogo sana, lakini sasa nimekupatia rafiki yangu, niambie. Ukitoka shule zile nguo unafua mwenyewe, dada ama mama, rafiki? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo karibu kaka. Yani kuna hizo, sasa usinijibu mimi, kuna hiyo kiboksi hapo utaweka hapo. Nguo zako unajifulia mwenyewe ama unafuliwa? Unajifulia ipo, kuna sehemu ya kutik. Okay, ndio, okay. Na namba 4 pia, kama Yesu ni mzabibu na sisi ni matawi, unaweka wewe ni tawi kavu bichi, utaweka utachagua sehemu ya kavu na bichi, utaandika kama ni kavu utaweka ndio, kama bichi utaweka hapana. Narudia, kama sehemu ni kavu ni hapana, bichi utaweka ndio. Sawa sawa, eh? Kama ni kiasi basi utaweka ile alama V kiasi, kwamba wakati mwingine haufui mwenyewe ipasavyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. All the best, Mungu awabariki sana. Dakika chache tu, tuko darasani. Dakika chache kwenye utulivu, usiongee na mwenzako, fanya marking, usigeuze karatasi yako nyuma. Tafadhali, usigeuze karatasi yako nyuma. Mungu awabariki sana. Tama mtupate wimbo mdogo. Wimbo mdogo.
Fanikiwa kukamilisha kujaza. Nani kaharibu karatasi yake? Kwa bahati mbaya labda imeharibika katikati ya kujaza, amechafua chafua sana. Umeharibu eh? Basi unaweza ukarepress na hii. Paper ni limited, kwa hiyo nisaidieni kutokuziharibu eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika kuokoa muda, geuza, yes. Asante. Basi tuokoe muda, tuko darasani, tuna ratiba nyingine. Bwana asifiwe sana. Baada ya hapo sasa nawaruhusu kugeuza nyuma. Kwa wale ambao mtakuwa mligeuza nyuma kabla ya kuwapa ruhusa, mmekosea na mmenikosea kwa mjafanya vizuri. Yaani kuna hilo pia ni sehemu ya somo utiifu. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna sehemu ya funguo. Sehemu ya nini? Funguo. Iwapo umeweka alama vema kwenye chumba cha ndio, inamaanisha ile ilikuwa ni alama 5, hiyo sio ala. Andika vizuri alama 5. Ile ala kuna missing pale MA. Kama umeweka vema kwenye chumba cha kiasi inamaanisha alama 2. Kama umeweka vema kuna chumba cha hapana inamaanisha alama 0. Sasa matokeo ya kiroho, matokeo kuna jedwali hapo chini. Utaangalia kwenye marking kiroho una jumla ya ndio ngapi, una kiasi ngapi na una hapana ngapi. Kwenye afya utakuwa na utaangalia na jumla ya afya ndio ngapi, kiasi ngapi na hapana ngapi. Kwenye taaluma utaangalia una ndio ngapi, kiasi ngapi na hapana ngapi. Baada ya hapo utazidisha kulingana na kiwango chake. Kama 5 zikiwa 10, 5 mara 10 ni 50. Kama kiasi zikiwa 2 ni 2 mara 2. Kama hapana zikiwa 10 itakuwa ni 0 mara 10. Ni hesabu ya kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujaelewa niko hapa kukusaidia kama mwalimu wako. Nyosha mkono juu. Karibu kaka. Na ninasoma. Naomba kurudia kwa wale ambao hawajaelewa. Hii sehemu ya nyuma kuna matokeo. Sehemu ya kwanza kiroho una ndio ngapi? Kiasi unazo ngapi kiroho na hapana unazo ngapi? Ya pili pia unaandika. Bwana asifiwe sana. Nani hajaelewa nimsaidie? Nyosha mkono nisogee nikusaidie mara moja, mtumishi wa Mungu. Hujaelewa eh? Asante. Wapi mtumishi? Sawa, tunafanya hivi. Hizi ni ndio za kiroho. Ziko ngapi? M, N, N, ndio. Si ndio? Unaandika ziko 5. Zikiwa ni kiasi sawa. Unaziandika wapi? 5. Ehe. Kiasi ziko ngapi? Hizi hapa, si ndio eh? Unaandika Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Hapa ndo tunaona. Hello. Hello. Tunaompenda Yesu, naweza kupunga mkono namna hii. Ni rahisi sana, inawezekana kwa wale ambao kidogo hatujakimbia hesabu Na hesabu ni nzuri, somo la maisha yetu yote. Bwana asifiwe sana. Sasa jumla ya matokeo yote kiroho, kitaaluma na kiafya unaandika kwenye sehemu ya chini hapa. Ni jumla ya matokeo yote. Jumla ya matokeo yote ambayo umezidisha mara 5, mara 2 ama mara 0 kulingana na ndio ngapi, kiasi ngapi na hapana ngapi. Haya, jambo lingine, naomba kurekebisha eneo moja. Bwana asifiwe. Nisikilize kidogo alafu nitakupatia muda wa kubadili, wa kuboresha hapo kitu. Iwapo umepata kati ya alama 75 hadi 100, tafsiri yake hongera sana. Iwapo umepata alama kati ya 50 mpaka 74, pale mwishoni nimeandika 75, andika 74. 74. Sawa sawa eh? Maana yake vizuri. Iwapo umepata kati ya alama 0 mpaka 49, tafsiri yake ninakumbusha jitahidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kama direction inakukumbusha kwamba hivi kitaaluma niko vizuri kweli? Bwana Yesu apewe sifa sana. Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa. Wangapi tumemaliza tayari? Wangapi tumemaliza? Wangapi tumemaliza? Ninafurahi kwamba hapa wenye alama 75 hadi 85 tukaribia wote, tuko karibia wote. Sijasema unyooshe mkono kama una A au unaongera sana ama una vizuri ama jitahidi, lakini tafsiri yangu ni kwamba Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuokoa muda basi niwashukuru sana. Ninasitisha maongezi yanayoendelea sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unampenda Yesu piga makofi mazuri. Kama unampenda Yesu simama juu. Kama unampenda Yesu simama juu. Jinyooshe kidogo. Jinyooshe kidogo. Mpe rafiki yako mkono wa pongezi. Mpe mkono wa pongezi, alafu muulize, tuko vizuri ama tuko hongera sana ama jitahidi? Muulize rafiki yako. Muulize rafiki yako, je, upo kwenye hongera ama upo kwenye vizuri ama ndo jitahidi? Bwana asifiwe. Ukiona anatabasamu sana kuliko mimi, huyo ni hongera sana. Ukiona amenuna, usimwangalie mara ya pili, huyo ni jitahidi. Bwana asifiwe. Ukiona kiasi, mwambie sasa, wewe ndugu yangu, wewe ni vizuri, ubarikiwe na Bwana. Haleluya. Mtumishi wa Mungu mmoja, tupate wimbo wa kusifu mzuri, tumwimbie Bwana wimbo mmoja mzuri, ambaye yuko tayari akimbia hapa mbele mara moja. Ambaye yuko tayari kuimba wimbo wa kusifu, ameshafika hapa. 1, 2, anataka kuimba wimbo mmoja wa kusifu mzuri, tuchangamke mbele za Yesu. Ni sehemu ya somo kulingana na Yohana 15:1 mpaka 17. Karibu mbele, tufanye haraka. 1, 2, wa kwanza kufika tunashika mic hapo. Wa kwanza kufika. 1, 2, 3 na robo na nusu na robo tatu. Wow, hongera sana dada Dorcas.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tujiandae kwa kusifu. Shangilia, piga Kelele kwa Bwana, shangilia, msifu Bwana wa mabwana, shangilia, shangilia, piga kelele, kelele kwa Bwana, oh, shangilia, shangilia, msifu Bwana wa mabwana, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka. Mataifa yote msifu Bwana, enyi watu wote mhimidini. O mataifa yote msifu Bwana, enyi watu wote mhimidini. Msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa vinanda na vinubi, msifuni kwa matali na kucheza. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana, shangilia, shangilia, piga kelele, kelele kwa Bwana. Oh, shangilia, shangilia, msifu Bwana, Bwana wa mabwana, shangilia, shangilia, piga kelele le kwa Bwana. Oh, shangilia, shangilia, msifu Bwana wa mabwana, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, oh, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka.
Haleluya. Unaweza ukapunga mkono namna hii? Mpe jirani yako high five. Mwambie kumekucha. Mwambie rafiki kumekucha. Tukae, tukae, tukae. Leo kuna jambo kanisani kwetu. Ninawapenda sana. Mungu awabariki sana. Tupo darasani na sasa tunza kazi yako vizuri. Hiyo ni personal evaluation. Jitathmini mwenyewe sasa, uangalie indication yako inakwambia nini. Bwana asifiwe. Na kila mmoja afungue kitabu chake cha Yohana sura ya 15. Hiyo ni Biblia. Yohana sura ya 15 ni kitabu ambacho kimetuongoza kwenye tathmini yetu. Bwana asifiwe sana. Na chochote tunachokifanya, kumbuka tunafanya kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Chochote tunachokifanya, kumbuka tunafanya kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ninaomba fungua kitabu chako cha Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana, Injili ya Yohana sura ile ya 15. Ninaamini tumepita kipaimara wote tunafahamu Yohana iko wapi, si ndio eh? Si ndio jamani eh? Tunafahamu Yohana iko wapi eh? Eti ama ukimaliza kitabu kinaitwa Isaya, Yohana iko pale, si ndio eh? Kweli. Ukimaliza pale kitabu cha Isaya, Yohana Mtakatifu, sawa eh? Nimekosea. Ukimaliza Ufunuo, inafuata ni Injili ya Yohana, Yohana pale unaanza mstari wa kwanza, si ndio eh? Kwani kinatoka wapi? Nyinyi ndio hamjui. Baada ya Luka eh? Good. Nilikuwa nataka hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya kitabu cha Luka, inayofuata ni Injili ya Yohana. Wangapi tumefika? Nitamani kujua tu uwezo wenu wa kukumbuka vitabu, kwa hiyo nikawapisha kidogo ni changamoto. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Sawa, hongera sana. Wow, good. Naona kuna watu wanaongera sana, hongera sana, vizuri sana, hongera sana karibia wote. Safi sana, nimependa hiyo.
Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu kila siku mtakuwa mnajitathmini tuendeje. Sasa nitasoma kwa msaada wa Bwana. Napenda kusoma kwa sababu maiki yangu inawapa nafasi wengine pia kusikiliza. Amina, eh? Ukiona kuna mwanafunzi anasumbua darasa, mwambie rafiki yangu, That is not. Bwana asifiwe sana. Ninasoma, imeandikwa hivi. Mtumishi wa Mungu Denisi na wengine huko nyuma, Yesu anawapenda sana. Yesu anasema kwamba mkiacha kuongea darasani itakuwa ni afya, eh? Alafu mtaongea baada ya ibada. Amen. Biblia inasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Mstari wa 4, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Maanake ni ile kavu, sasa inaenda kuwa kavu. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketee. Mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Bwana asifiwe. Mstari wa 7, naomba tusome wote. Naomba turudie tusome wote vizuri tafadhali. Naomba nimalizie mstari wa 8. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tulie, kunjane hapo ulipo, tabasamu. Yesu anakupenda, enjoy. Tupo darasani, tupo kwenye kujifunza, relax. Uwe ni rafiki wa Yesu, uwe ni mwanafunzi mzuri. Shika kalamu yako vizuri na daftari lako vizuri, tupo darasani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 15 ndicho kitabu ambacho Yesu amekuwa akinifundisha mimi usiku na mchana kwa habari ya kujitathmini mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kama Yesu anaelezea mwenyewe kwamba yeye ni mzabibu na Baba yake wa mbinguni ambaye ndiye Mungu Baba ni mkulima. Unanielewa eh? Lakini pia akatoa taratibu ya mfumo wao wa uongozi kwamba katika maisha yao, katika mfumo wao, kwamba Baba wa mbinguni anawajibika kuhakikisha kwamba matawi yote katika shamba lile yanatoa faida. Yanatoa nini? Faida. Na iwapo kuna tawi ambalo halitoi faida, lazima aliondoe, maana linatumia gharama kubwa sana. Kitu ambacho hakitoi faida ukienda kukishikilia ni hasara. Bwana asifiwe. Kwa anaamua kukiondoa, lakini kinapoondolewa hakibaki shambani. Kinapoondolewa kinachukuliwa na kwenda kuteketezwa kwa moto, kwa sababu kinaingiza hasara. Lakini Yesu akatukumbusha akatuambia, ninyi mmekuwa marafiki zangu na ndugu zangu na jamaa zangu wa karibu na watoto wangu na wadogo zangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu mko ndani mwangu, ninyi mnazaa vizuri, mnatoa matunda mazuri. Unanielewa eh? Bwana asifiwe sana. Lakini katika maelezo haya Yesu akatukumbusha akatuambia kitu kimoja katika mstari wa 7. Nimependa sana ule mstari. Anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo nanyi mtatendewa. Mstari huu ni mstari wa kichokozi sana. Kwa hiyo kumbe mimi nikikaa ndani ya Yesu, nikikaa ndani ya Yesu bila maneno ya Yesu, maneno ya Yesu ni haya maandiko. Ni haya nini? Kwa hiyo nitaka tujue mstari kuwakumbusha kwamba ili ujue kabisa Yesu anakaa ndani mwako, ni haya maandiko yamekaa ndani mwako, sio kukariri maandiko. Bwana asifiwe. Kukariri maandiko haimaanishi neno la Mungu limekaa ndani yako. Narudia, kukariri maandiko haimaanishi kwamba neno la Mungu limekaa ndani yako. Neno la Mungu linakaa moyoni. Linakaa wapi? Linakaa wapi? Ndio maana Biblia inasema hivi, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda nini?
Dhambi. Hebu sema moyoni mwangu, moyoni mwangu. Tuzungumze wote watumishi wa Bwana. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda nini? Dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo shetani anachokifanya kutufanya tusikae vizuri, anautafuta moyo wa mtu. Moyo wa nani? Sema shetani anawinda moyo wangu. Zungumza kwa sauti, shetani anawinda moyo wangu. Kwa hiyo shetani akija kuwinda moyo wako, anachokitoa sio zile arteries na nini zile tunasema tumejifunza kwenye biology zile. Hapana, hizo anaziacha. Anachokifanya anaiba kile cha kimungu ndani ya moyo, si ndio? Na ndio maana kuna andiko inasema linda sana moyo wako kuliko nitajua mengi leo. Linda sana moyo wako kuliko, nisikie sauti ya watumishi wa Mungu. Linda sana moyo wako kuliko, linda sana moyo wako kuliko vyote, sio upendavyo ulindavyo. Bwana asifiwe sana. Naomba nisikie sauti ya watumishi wa Mungu ambao wanaweza wakazungumza vizuri. Linda sana moyo wako kuliko vyote. Bwana asifiwe. Kwa nini ulinde moyo? Kwa sababu moyo ndio unatoa hamasa na nguvu ya kufanya maamuzi mazuri. Bwana asifiwe sana. Moyo unatoa hamasa na nguvu ya kufanya maamuzi mazuri. Iwapo moyo wako una changamoto, umepigwa, una hasira na mtu, hasira huwa haikai akilini, kichwani. Hasira inakaa moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Hasira haikai wapi? Inakaa wapi? Sawa sawa, eh? Biblia inasema ukiwa na hasira hakikisha kwamba jua halizami, si ndio? Kama hujaiondoa hiyo hasira. Amen. Kwa hiyo anachokifanya adui, anakuja anashawishi moyo wako uanze kuyawaza yaliyo mabaya. Kwa ndio maana Yesu akasema hivi, ninyi mkikaa ndani yangu na neno la Mungu likaa ndani. Shida sio tu tunakuja kanisani. Je, tuna neno la Mungu ndani yetu? Neno la Mungu ni silaha. Bwana asifiwe sana. Ni nini? Silaha. Sasa mtumishi wa Mungu, naomba vijana wawili, watumishi wa Mungu wawili waje hapa mbele. Watumishi wa Mungu. Ni haraka tu. Asante sana kaka, barikiwa sana. Tumpigie makofi kwa wepesi. Wepesi nao ni kipawa, eh? Yeah. Amen. Nibarikiwe sana. Sasa brother, utahodi hii karatasi hapa. Ishike vizuri. Yeah, hold this and this. Fanya hivi. Ishike kwa namna hii. Sasa tuna watumishi wa Mungu, natamani muone ili wale wako online waweze kujifunza kwetu hapa. Karatasi hii ni kama changamoto. Ni kama nini? Changamoto na dhoruba na vitu vingine. Fikiria kwamba jambo lote ambalo kwako ni shida. Sawa sawa, eh? Karatasi hii inamaanisha hayo yote. Si ndio, eh? Hayo yote. Na mtumishi wa Mungu, nichukulie mfano kitu gani kizuri hapa kitakuwa na changamoto nyingine. Najua ndani hakuna nyundo. Kwa remote itakuwa ni mfano wa nyundo, eh? Lakini usi drop down, okay? Sasa unachokiona hapa, hili neno la Mungu. Neno la nani? La Mungu. Na hizi ni changamoto. Unapokuwa na neno la Mungu, si ndio, eh? Sasa hii neno la Mungu ndani ya huyu mtu linapokutana na changamoto, haliji kaambia sikiza, niangalie kwanza mimi, achia, achia. Changamoto toka basi. Changamoto najua unanisumbua, eh? We changamoto. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linapokuja kwenye changamoto, si ndio, eh? Zote za magonjwa, uongo, ukorofi, umbea, kupigana, kusuntana, zile tabia za kusuntana, suntana zile za umbea, umbea na zingine zingine. Neno la Mungu linapokuja, linafanyaje? Linapokuja. Ili si neno la Mungu linafanyaje? Linafanyaje? Linavunja, linaharibu, linabomoa. Bwana asifiwe. Zile changamoto. Ndio maana akasema likishakaa tu huko moyoni, akija muongo, akija mbea, akija mchoyo, akija mtu akushawishi yaliyo mabaya, neno la nani? La Mungu linafanyaje? Bwana asifiwe. Sasa ukiona kwamba haya tumeandika yale maovu, uongo, umbea, uchoyo, yamekuja yametukamata yakatushikilia, nikaanza kuwa muongo, mbea mbea, mwizi, mkorofi, jua hili neno la Mungu halijakaa ndani yangu. Bwana asifiwe. Hili neno la Mungu halijakaa ndani Yangu. Lakini kama ikaa ndani mwangu, shikilia hapa. Mtumishi wa Mungu hapa sasa tuna mfano ndio tunakuja na umbea. Rafiki, unajua tukaibe hela pale chini. Unajua eh? Ela just imagine kama unamzungumzia kwamba tufanye kitu eh? Mtu akiwa neno la Mungu, Bwana asifiwe sana. Tuwapigie makofi. Kwa hiyo huwezi ukashinda changamoto kwa sababu tu ya taaluma ulionayo. Changamoto ama dhoruba ya tabia mbovu tunaishinda kwa sababu ya neno la Mungu ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana tunawekeza muda mwingi sana kuhakikisha kwamba mnajifunza neno la nani? La Mungu. Kumbuka neno la Mungu ama uhitaji wa Mungu mwenyewe, neno lake likae wapi? Moyoni. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Swali, swali, swali. Wangapi wameshapitia changamoto ya kufanya makosa, labda umejikuta ukampiga mtu ngumi bahati mbaya, dhoruba zile na nini, si ndio eh? Yale matokeo ya moyo kujikuta umekwazika, umepata shida, si ndio eh? Bwana asifiwe. Baada ya somo hili, unafikiri utakuwa na wepesi kwenda kumwambia mtu uongo? Utakuwa na wepesi huo? Sitamani kuona hilo. Bwana asifiwe sana. Sasa tuandike. Tuandike Yohana 15 mstari wa kwanza mpaka wa 17, japo tumesoma mpaka wa 8. 15 1 hadi 17. Maandiko yanatufundisha moja, sisi ni marafiki wa Yesu. Maandiko yanatufundisha sisi ni marafiki wa Yesu. Kwa nini? Kwa sababu katuambia yeye mwenyewe kasema, yeye mwenyewe kwenye Yohana 15:3, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Sisi tayari. Sisi, jambo la kwanza, sisi ni marafiki wa Yesu. Na ametuambia kwenye Yohana 15:3. Mbili, sisi ni washindi kwa sababu tuko na Yesu. Mbili, lazima uandike. Akili yako ikwambie mimi ni mshindi. Kwa sisi ni washindi kwa sababu tuko na Yesu. Ni ile ile Yohana 15:3. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni washindi kwa sababu tuko na Yesu. Sisi ni washindi kwa sababu tuko na nani? Na Yesu. Na hii inazungumza sana kwa sababu katika umri wenu ni wakati ambao adui au mwovu anawatumia binadamu kama sisi kutupatia vitu ambavyo ni very negative, very negative. Iwe ni kiuchumi, iwe ni kiafya ama kijamii. Ninyi hamuwezi, ni wa hivyo hivyo, si ndio eh? Ushawahi kusikia maneno ambayo ni negative eh? Ushawahi kuyasikia? Kama yapi? Hebu niambie rafiki yangu. Nyosha tu mkono afu uwe happy. Kama yapi? Nyosha mkono niambie nisikie. Dada karibu. Simama juu tafadhali. Hauwezi kufanikiwa katika maisha yako. Mwingine? Karibu kaka. Wewe ni fungu la kukosa. Mwingine? Tunasikia mengi na tuna karibu rafiki. Hautajua milele. Watu wanaamini hivyo. Wanaamini. Kwa hiyo kwa sababu wao kuna mahali walikwama, wanaamini na sisi tutafanyaje? Tutakwama. Si ndio eh? Ngoja nikwambie rafiki yangu, your case is different. Bwana asifiwe sana. Hata kama kizungu hujui vizuri, mwambie rafiki yako my case is different. Mgeukie vizuri, mwambie rafiki. Mwambie rafiki. Tena kwa madoido vizuri, rafiki. Mwangalie vizuri eh? Akuangalie vizuri. Hallelujah. Mwambie my case is different. Mwambie tena vizuri, rafiki yangu. Rafiki yangu. Rafiki yangu. Haya, tutakutana baadaye. Mpigie Bwana Yesu makofi. Tunajiamini kwa sababu Yesu ameshatupatia document, si ndio eh? Na tukienda kwa Mungu tunaenda vizuri na hoja nzuri. Rafiki yangu nimekuja. Mama sio nakuomba. Nisaidie kiti, nisaidie. Okay, sawa. Nisaidie kiti chako tafadhali. Naomba kiti chako. Okay, basi namba chako kwa umeshaelewa. Naenda kupumzika. Namba chako kwako.
Kidogo tu, sawa? Unaweza ukapumzika. Niko na Mama Silo hapa, mama mzazi, mwalimu na kiongozi. Sasa unafahamu kwamba bosi wako akisha kwambia ukifanya ABC nakupa ABC. Ukienda kwake na document amekuandikia hapo, unafanyaje? Hii ndio document umeandikiwa na bosi wako, ukifanya ABC, ukifika tu wewe yote yameshaandikwa. Sasa unaendaje kwa bosi wako, unamwambiaje pale? Ukienda sasa una jambo lingine kwa bosi, unajua kuna ABC uliniambia hivi, ushasema hapa tayari. Kwa hiyo hebu tuambie tujue tunaingia na hiyo yani tafadhali.
Bwana asifiwe. Amen. Sasa bosi sana tunataka huko vitu kama incentive ya jambo tumefanya sahihi, si ndio kama hilo? Kwa hiyo ukiwa umekamilisha kazi yako unampelekea dokumenti yake na kumwambia kazi ulionipa nimeikamilisha, sasa naomba uapprove kwa ajili ya hicho kingine kinachopaswa kuendelea.
Ulisema ABC na umeandika hivi na hivi na nimetimiza na nimekuwa, si ndio?
Yes.
Inakuwa ni vizuri Na nafanya kwa uaminifu.
Yes. Kabisa.
Kwa hata mimi kama mwanao nikija, mama uliniambia kisha mwanza kuosha yuko vizuri, nikanili nalipeka mlimani pale nikaangalia si ndio?
Yes. Yeah. Yes, yeah.
Na unafanya kwa uaminifu.
Kabisa.
Wewe ndiye Mungu. Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Tumpigie Bwana Yesu makofi. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Sasa tafsiri ya kumchukua mama aseme ni kwa sababu katika umri wake, si ndio? Ameyaona mengi na amekuwa ameapprove mengi ambayo Mungu ameahidi. Sawa sawa eh? Nasema hili kwa sababu tukiwa watoto tunaweza kuwekea zile beria. Nchi yenu haiwezekani. Ninyi hamwezi. Bwana asifiwe. Mmesikia testimony pale ndani eh? Wale wapendwa pale ndani eh? Kila mtu anashuhudia ya kwake, si ndio eh? Hivi unafikiri wangeendelea kusikia zile rekodi? Ninyi hamwezi, mtakuwa hivyo hivyo. Wangelikuwa pale. Bwana asifiwe. Nani hapa ni the history maker? Nani yuko tayari kuwa the history maker humu ndani? Kwamba lazima jina lake liandikwe mahali. Bwana Yesu asifiwe. Katika madaktari bingwa wa nchi na yeye awemo. Nani yuko tayari? Katika maengineer 10 bora nchi na yeye awemo, mikono juu. Wale wachumi na wanasheria wanaokuja nchi niwapungie mikono namna hii, haleluya. Wale mawaziri watarajiwa wanaotikisa dunia, haleluya. Wabunge, haleluya. Mungu awape haja ya mioyo yenu. Amen. Yesu ametuambia kuna ile habari ya Yohana 15:3. Ninyi mmekwisha kuwa safi. Jamani, nani asipende kitu kisafi hapa ndani? Okay, nani kavaa nguo chafu? Nyosha mikono juu. Waliovaa nguo chafu, haleluya. Waliovaa nguo chafu, haleluya. Anajihisi kwamba ni mchafu, haleluya. Haya, wasafi wote, haleluya. Kama wewe ni msafi, inuka alafu jipigie makofi, mimi ni msafi. Sema mimi ni msafi. Mwambie jirani, mimi ni msafi. Hebu muoneshe vizuri akuone kama umependeza vizuri au umedamshi. Hebu geuka kidogo, mwambie rafiki yangu unanionaje kwa mfano? Mwangalie. Hata kama alikuwa mwambie unanionaje kwa mfano? Bwana asifiwe sana. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi. Unaweza wakaa, jaribu kukaa mara moja, hebu tukae. Sasa huo usafi wa nje ambao tumekuwa nao tukajipamba vizuri, ndio Yesu alikuwa anautaka na kumaanisha ndani. Bwana asifiwe. Kwamba huko ndani kusiweko na uongo tena. Sawa sawa? Mama nimechelewa, unajua kumbe bahati mbaya sio umechelewa. Ulipita mahali ukacheza na miziki yako, michezo mingine. Tumetoka hapa shuleni saa 10, umefika nyumbani saa 1. Mama unajua Mwalimu Barongo alitupatia assignment moja hapo, tukimbie kanisani mpaka Mwenge, twende Mbezi, tumechoka. Huo ni uchafu. Huo nini? Ukiona tayari shingapi nimekupatia 10,000 ya kwenda kuemea mboga. Hii hapa. Na hii hapa nauli yako, hii hapa. Sasa nenda kanunue, mbona umeweza kuwaza, si ndio eh? Kanunue mboga baada ni mayai na sausage. Sawa sawa eh? Ukimaliza nauli yako wewe kurudi nyumbani. Wewe ukifika kwanza hiyo unapita mahali kwanza unakula mishikaki, si ndio eh? Ukimaliza hii nauli una nini? Unatunza. Mama, yani bodaboda wezi hawa. Mama amenipola nili Yesu wangu. Unajua sasa ulikopita mahali mama kuna vibaka, Yesu wangu. Sijasema bodaboda ni wezi eh? Ni mfano tu. Sawa sawa eh? Kwa usibebe kisha akilini mwako. Anyway, simekaa vizuri eh? Ukifika nyumbani unamdanganya mzazi, si ndio eh? Huo ni usafi uchafu. Na niliwaambia chochote unachokifanya unacho hao utakao kuja kuwapata baadaye, watoto na wajukuu watakuwa na tabia yako mara 10 zaidi yako. Mara 10 zaidi, 10 times better. Sawa sawa eh?
Biblia inasema nawapatiza wana waovu baba zao hata kizazi cha ngapi? Cha tatu. Kuna nchi inaitwa Tanzania. Mnajua Tanzania? Mnaifahamu Tanzania eh? Kule Tanzania wana lugha yao moja wanasema vya kurithi vinazidi, si ndio eh? Kwa tuna inherit tabia. Bwana asifiwe. Kwa kama wewe ulikuwa ni mwongo vizuri, wewe unajua wewe ni mwongo vizuri kwa mzazi wako, kwa mlezi, si ndio eh? Hao wengine huko watakuzidi uongo mpaka utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Endelea tu. Mama, daftari zimeisha. Kumbe hapo umeficha hiyo upera nyingine, si ndio eh? Nakuzumu rafiki yangu Alan. Miaka 10 ijayo. Haleluya Alan. Ubarikiwe na Bwana Yesu anakupenda. Huduma yako ni njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tumekuwa safi. Kwa mtu asikuhukumu kwa yale anayoyawaza yeye. Wakati mwingine watu wanafikiria kwa sababu wao ni wachafu na wengine pia ni wachafu. Sawa sawa eh? Kwa sababu wao wamekwama mahali na wewe utakwama. Hapana. Your case is different. Sawa sawa eh? Mimi kuna sehemu ukiingia nyumbani kwangu nimeandika kabisa my case is different. Sawa sawa? Wewe ukija njoo na mawazo yako, mimi kesi yangu ni tofauti. Sawa sawa wapendwa? Wewe ukija sisi mbona hauna hichi kitu? Wewe ni wewe ndio maana unacho, mimi ni mimi kwa sababu ninacho cha kwangu. Bwana asifiwe. Kwa nataka watumishi wa Mungu tukitoka hapa, wakisema nini hamwezi, waambie wewe ndio hauwezi. Sawa sawa? Wakisema ninyi hamwezi, waambie naomba nitoke kwenye hilo kundi. My case is what? Wakisema kwamba unajua nini huwa mwambia labda wakati wanashindwa mimi sikuwepo. Mimi siku, my case is what? Bwana Yesu asifiwe sana. Labda jana ulipata hesabu 2, hiyo ilikuwa ni jana. Kuanzia sasa hivi na kuendelea. Hizo hongera sana mlizozipata leo kwenye tathmini ziendelee. Bwana asifiwe sana. Labda jana ni kweli kuna somo ilikuwa inazingua kweli. Ukija darasani, wewe si huwa ni backbencher huwa uelewi, mwambie mwalimu samahani ilikuwa ni jana, lakini leo nimekuja mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie imekuwaje? Mwambie imeandikwa kwenye Yohana 15:3. Sina ushahidi wa maandiko? Sina ushahidi eh? Unajua Yesu ulisema Yohana 15:3, sisi tumekuwa safi. Sasa Yesu, ninaomba hii tabia A B C sitaki. Siifanyeje? Sitaki. Nisaidie niwe mpya. Mimi kuna marafiki zangu na kila nilivyokuwa naanza kipindi ilikuwa ananisumbua sana. Sasa hivi wameacha kusumbua. Mama Silo, siku hizi wale watu wa nyuma siku hizi hawasumbui. Bwana akawabadilisha. Mbarikiwe sana backbenchers. Yesu anawapenda sana. Kabla hapo walikuwa wanasumbua sana. Jambo lingine, neno la Mungu linapokaa kwa wingi ndani yetu linabadili tabia zetu kuwa sawa na mapenzi ya Mungu. Naomba uandike. Yeye mwenyewe anasema kaeni ndani yangu, neno la Mungu kwa wingi ndani ya mioyo yenu. Neno la Mungu linapokaa kwa wingi ndani yetu, kwa wingi, sio tu ile mimi ni mzabibu wa kweli. Hata neno la Mungu linapokaa kwa wingi ndani yetu linabadili tabia yetu kuwa sawa na mapenzi ya Mungu. Ndani yetu linabadili tabia kuwa sawa na mapenzi ya Mungu. Linapokaa kwa wingi linabadili tabia kuwa sawa na mapenzi ya Mungu. Mafuriko maanake ni maji yaliyozidi, sasa yamekosa uelekeo mzuri, yanapita sehemu yoyote, si ndio eh? Ni mengi. Sawa sawa. Upepo ni ile kimbunga, ni upepo usiokuwa wa kawaida, sawa sawa eh? Ambao unaleta mazingira ya athari kwa jamii. Kwa hiyo neno la Mungu likaa kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, ndio matokeo haya. Ukimfuata mtu kumsumbua, ambie my friend, I'm sorry, mimi sipo huko, nipo kwa Yesu. Amen. Na tukafanya hapana, rafiki yangu, kwa wingi. Manake hata maisha mengine yamefunikwa na neno la nani? Nazungumza haya kwa sababu gani? Ninajua kwenye umri wako hapa namtafuta injinia mmoja anayemjua Yesu. Kwenye umri wako huu namtafuta mwanasheria mmoja anayemjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nini hamjanielewa? Maengineer, haleluya. Wenye dream ya kuwa maengineer nianze kuwaona hapa. Maengineer mikono juu. Maengineer mikono juu. Nataka kuwa engineer wa nini? Nataka maengineer mikono juu. Engineer nini brother? Eh? Mechanic engineer. Ubarikiwe sana bro. Namba nione kiwanda cha magari nchi cha kwako. Kiwanda chako cha magari nchi. Sawa sawa. Tuanze kutoa magari kiwandani kwako. Bwana asifiwe. Engineer nani mwingine? Nataka nisikie engineer hapa mwingine. Maengineer. Kaka engineer wa nini? Wa ndege.
Sio tu engineer wa ndege, tuanze kuona shirika la ndege limeandikwa, unaitwa nani? Davy Airways. Sawa sawa. Tuone shirika la ndege, si ndio wapendwa eh? Mnafikiriaje jamani? Hayo yameandikwa jina nani? Okay, nataka kuona kuna wanasheria hapa ndani? Wanasheria? Wewe unataka wanasheria eh? Naomba wazungu sasa hivi wakija kutoka marafiki huko nje wakutafuta wewe. Sawa eh? Ile migogoro kati ya nchi na uchumi wakutafuta wewe mwanasheria. Bwana asifiwe. Kuna naye mwanasheria utusaidie kesi eh? Kwa natamani kuona sasa baadaye ukiwa na mavuguvugu unaenda, nimekuja mwanasheria hapa, mna shida gani? Kwanza saini hapa mkataba wangu unazungumza ni milioni 700 kukaa na nini hapa dakika 2. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndicho ambacho nilikuwa nafikiri mama yangu. Nilikuwa nafikiri kwamba wanasheria wapo duniani, yani kawaida. Nakuja kwamba ukimuita tu kwenye mazungumzo kwanza kuna una saini kidogo. Bwana asifiwe. Ile document ya pepa 15 ni milioni kadhaa. Niliogopa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana mtu akitaka kushinda anakupa document, wewe unakimbia kusaini tu haraka haraka. Kumbe kuna sehemu imeandikwa wanatakiwa uamke saa 5 asubuhi. Si kidogo tu, ni maneno jamani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuwe makini sana na kile tunachokisoma. Amen. Madokta hapa, kuna daktari ndani? Daktari yuko ndani? Daktari eh? Kwa ninaamini tuliosikia kwa yule dada pale daktari, tunaweza kusikia mahusiano makubwa kutoka kwako, si ndio eh? Baadaye hatuendi tena India, Apollo, si ndio? Wao wanakuja hapa Tanzania, si ndio jamani eh? Hebu jipigeni makofi wote na ndoto mlizo nazo. Jambo lingine, neno la Mungu linaachilia ulinzi. Yes, hii ni muhimu sana. Hii ni muhimu sana. Naomba nisome vizuri. Neno la Mungu linaachilia ulinzi wa fahamu, what you think, unachokiimagine. Neno la Mungu linaachilia ulinzi wa fahamu na fikra zetu kuwaza yaliyo mema. Neno la Mungu linaachilia ulinzi wa fahamu na fikra. Ukiona mtu anasema sisi ni wa hivyo hivyo, jua kuna sehemu amekamatiwa kule ndani. Fikra zetu kuwaza yaliyo mema. Unakuta na rafiki yako hawazi mazuri, yeye anawaza ambao ni mabaya kila muda, anakosoa wengine, haoni fursa. Bwana asifiwe sana. Mnaifahamu pilipili? Si mnaifahamu pilipili eh? Mnaifahamu vizuri eh? Pilipili eh? Nani kwao huwa watumia pilipili kama kwenye chakula, kiungo kizuri kuleta ladha? Nani huwa anapika chakula hapa nione, ambaye huwa ni mpishi? Huwa anapika nyumbani eh? Pilipili unaweza kuiweka kwenye chai, maji ya kunywa? No, ninazungumza. Kwa kama ninazungumza mwalimu, ni nidhamu pia ukinisikiliza. Bwana asifiwe sana. Pilipili unaweza kaichukua sikio kama karanga ukaanza kutafuna pilipili. Unaweza? Bro, unaweza? Bwana asifiwe. Lakini pilipili unaisikia ukiweka kwenye mboga? Ile mboga ukaweka pilipili unaisikiaje? Harufu yake inakuwaje? Eh? Kwa hiyo kila mtu ni mzuri. Nisikilize mimi. Rafiki yangu, nisikilize. Kila mtu ni mzuri kwenye eneo lake. Kwenye eneo, kila mtu ni mzuri kwenye eneo. Sawa sawa? Kila mtu ni mzuri kwenye eneo lake. Ukiona hajafaa, mwamishe sehemu yake nzuri, utaona. Ukichukua pilipili ukaenda kuiweka kwenye nini? Kwenye maji ya kunywa, usilaumu mtu. Usilaumu. Unajua watu wananichukia, lakini sasa pilipili kwenye maji inafanya nini ya kuoga? Bwana asifiwe. Mmeshaona zile movie za akina Popo eh? Akina huko za miaka 6 kama mlikuwa mnawaona wale watoto. Wakimkomoa mtu anachukua pilipili na sehemu ya kuoga na kufanyaje? Bwana asifiwe sana. Maana kule haistahili, lakini ikipikiwa kwenye chakula vizuri, si ndio? Tufanye kwa mfano ndizi na samaki kwa mbali. Haleluya. Naona hali ya kula kula hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ile ladha, ile harufu inavutia. Inafanyaje? Kwa hiyo kila mtu ni mzuri kwenye eneo lake. Ukiona huwezi kuwa mwanasheria mzuri, kuna sehemu unafiti, lakini wewe sio empty. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe. Yesu yuko ndani yetu. Tunamalizia somo. Jambo lingine, kila kilichoko ndani mwako kinalindwa na Yesu. Kila ulichonacho kinalindwa na Yesu. Ndio maana huwezi ukajilinda mwenyewe. Huwezi.
Tunakuaga tuna nyumba yetu nzuri, tuna walinzi, tuna mbwa, tuna kamera, si ndio eh? Kila kilichoko ndani mwako kinalindwa na Yesu. Ushawahi kujiuliza hivi mafua yanapitiaga wapi kati nina senyenge na mbwa na kamera? Eti wapendwa. Wangapi washaona zile security zimezunguka mazingira yetu? Lakini unashangaa ndani ya hivi nyumba tuna mbwa Popi, tuna TV nzuri na walinzi wengine, lakini mbona ninaumwa hivi? Bwana asifiwe. Sasa hapa tunakumbushwa kama kuna jani haijakaa vizuri linaanguka, maana yake huku ndani haijashikilia vizuri. Amen. Kwa hiyo nawakumbusha, Yesu ndiye mlinzi wa kila kitu. Wangapi wanampenda Bwana Yesu? Wangapi wanafurahia somo? Kumbuka hii, unaweza usikumbuke kila kitu ambacho tumekifundisha siku ya leo, si ndio? Lakini akilini mwako kumbuka kwamba wewe ni the history maker. Moja. Mbili, your case is different. Bwana Yesu asifiwe. Labda wengine waliferi jana, labda wengine walianguka jana, si ndio? Labda wengine mavuno yao sio mazuri, lakini your case is what? Is different. Sawa sawa. Ni kweli jana ulifanya vibaya, ni kweli jana ulimkosea mzazi, ukakosea na ndugu. Ilikuwa ni jana. Ilikuwa nini? Jana. Mtu asikuhukumu kwa ajili ya leo. Ilikuwa ni jana. Kuna siku moja Sauli alikuwa anajiandaa kwenda kuua watu, jana yake. Usiku huo kutana, muda huo akienda kuua watu akutana na Yesu mahali. Kapigwa upofu, kawekwa mahali, kaondolewa, anaitwa Paulo. Bwana asifiwe. Watu walipoona naye akasema, wewe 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 Sauli wewe wewe. Jamani mimi sio Sauli. Wewe tunakujua muuaji mkubwa, jamani sio. Bwana Yesu asifiwe. Sekunde dakika moja inatosha kubadilisha hatima yako. Kwa hiyo usijichukulie poa. Ninajua tunapitia changamoto labda sana sana za uongo uongo. Si unajua eh? Za uongo uongo. Kwani umechelewa? Nilikuwa nimeenda kwa kina Freddy. Kumbe umepita mtaa wa saba, umezurura, umeenda Coco Beach, umefanyaje? Leo mnamwambiaje mama hapa ndani? Bwana asifiwe. Hapana, ilikuwa ni jana. Ilikuwa nini? Jana. Kama ulikuwa ni mzembe ilikuwa ni jana. Sasa tunabadilishaje maisha yetu? Jambo la kwanza, jisamee mwenyewe. Jisamee, jisamee, jisamee mwenyewe. Jisamee mwenyewe. Mungu, nilijikosea nikawakosea wengine. Jisamee mwenyewe. Jambo la pili, wasamee wengine. Moja, jisamee mwenyewe. Mbili, wasamee wengine. Hauwezi kusamehewa kama hujawasamea wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Jisamee, wasamee. Jambo lingine, tengeneza uhusiano ulio mwema, ulio mzuri. Sawa sawa, eh? Usiwapite watu bila kuwasabai, kama inawezekana wasalimie, wajali na kuwasaidia wengine. Alafu chini pale unapoandika, andika kumbuka. Kumbuka kwa herufi kubwa. Kumbuka kwa herufi kubwa. Tuna muda mdogo duniani. Tuna muda mdogo duniani. Andika vizuri. Tuna muda mdogo duniani. Tuutumie vizuri. Kumbuka. Tuna muda mdogo duniani. Tuutumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa sana. Kuna mtu ana swali mpaka hapo? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbarikiwe sana. Mungu awabariki. Tujipigie makofi. Tujipigie makofi. Tujipigie makofi. Tujipigie makofi. Tujipigie makofi.